Aina za watu ambao taa zao zimezimika ndani yao ni watu ambao waovu, machozi yao hubeba maagizo ya gizani. Yaani mara nyingi sana watu ambao taa zao huwa zinazimika ni wale watu waovu, watenda mabaya, watenda dhambi, ndio taa zao huwa zinazimika, kwa sababu wakati wote na majira yote wanabeba maagizo ya gizani.
Amen. Kabisa. Ndio. Amen. Ndio. Yes. Amen. Amina.
Aina ya watu wa pili ni mtu anayeenda kwa waganga washirikina au kwa mtesi wake kufuata ushauri.
Yes. Kabisa.
Yaani mtu kwamba umezidiwa sasa, maisha yako hayaeleweki, taa imezimika, lakini bado unatafuta waganga, unatafuta washirikina ili wakusaidie.
Amina. Yes. Amen. Amina. Ndio. Kabisa. Amen.
Badala ya kumtafuta Mungu akusaidie, unaenda kwa mtesi wako kumwomba ushauri.
Ndio. Amen.
Mimi jana nililala na njaa, mimi napitia matatizo haya, hebu niambie nitafanyaje?
Hapo. Amen. Ndio.
Yule yule unayemuomba ushauri ndiyo mtesi wako.
Amen.
Na hii inatokea kwa sababu haujui, hauoni mbele, unaona giza, taa imezimika.
Kabisa. Ndio. Amen. Amina.
Kwa hiyo mtu mbaya haumtambui.
Ndio. Amen. Amina.
Leo nataka taa ya Mungu iwake kwako, ukawajue watesi, usile nao wala usinywe nao, usiwashirikishe jambo lako lolote.
Amina. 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 Amina.
Maaskofu wanasemana, tumepoteza nguvu yetu, tumepoteza nguvu.